And gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Yeah, what's up my people? Welcome once again to the Take On Podcast. Kama K, kama kawaida.
Wewe leo siku gani? Siku hata wish madem. Waza kelele mbwembwe mingi.
Unaanza vibaya.
Unajua watu wanakujua. Utaenda hapo kwa conversation usikie tunakujua.
Mbwembwe mingi.
Wish watu wa wish.
Sawa basi anza sasa, sifanya basi.
So ama hata Chara since you're the only lady. I wish my girl dem.
Nisifai kujitambulisha hapo mnamaanisha nini?
Si watu wanakujua. Kwa kila episode unajitambulishanga.
Sawa. Yeah. Mambo Chara.
Niko poa.
Uko poa? Mimi siko poa.
Kwa nini?
Wajinga wameniingililia. Wameshaanza kuingilia. Hata tujafika minute 2.
Lakini anakuambia tu kweli.
Si ndio?
Ni kweli.
Una wish madem kwanza.
Leo ni siku yao.
Tushakujua.
Ama una dem?
Umemjoin pia.
Hauna dem?
Sasa hiyo imetokea wapi?
Sema tu.
Hiyo imetokea wapi?
Sema tu ndafu ndo.
Yeah, so nawaishia kwa kila demu nyako pale nje, kila happy ni girlfriends.
Happy, nisikia ni happy International Girlfriend Day.
By the way, hebu niulize, mbona yetu inakuanga kama ni siku ya men's inakuanga happy men's day, alafu stroke toilet day.
Haina international. Haina international.
Inaanga alafu iko na stroke hapo toilet day. Sasa toilet day ndo international. Sijui. Yaani, mbona watu mnakuanga na ubaguzi tu sana? Mbona?
Hata Chara kwa hapa anaweza unajua kuna kwa girlfriend day, ladies day, women's day, Mother's Day.
Mother's
Zote hata ex day si
Ex girlfriend's day.
Ex girlfriend day.
Iko hiyo.
Na anniversary.
Iko na bado kuna anniversary. Na umesahau birthdays.
Na birthday.
Kuna birthday. Birthday
Lakini
Na hizo zote wanadaisha gifts.
yangu na yake zote zake. Hadi yangu ni
Na hizo zote wanadaisha gifts.
Au ndo wanapewa, au ndo wanapewa.
Hii ni birthday yako.
Birthday ikiwa ni yangu mimi ndo nakubuyia gift.
Lakini hiyo kwa fair. Wewe unaonaje?
Ami hebu ule mwenye akona bibi kwa nyumba tuambie.
Sisi kama
Hebu tuambie.
Ndio mwenye unajua
Kumbe ni mimi.
Husband.
Wacha sasa nikwambie.
Hapana.
Kuna day tulikuwa tunaenda sleepover. Tuka invite Ubo. Ubo unajua alikatazwa. Ubo aliambiwa uende mahali.
Na nani? Na mama yake ama Oh, mama.
Na mama.
Sema kukaliwa chapati.
Amekaliwa. Na walipatana kwa maandamano.
Wow. Hiyo ni violence.
For my security, I will just shut up. I will not comment. Because najua nafuatilia. And I will not sitataka kuchoma, unaona?
Mkupatana kwa maandamano. Kata.
Si ni ukweli? Sasa.
Wako, eh?
Ni ukweli, siwezi kataa. But the environment doesn't have to do
Unasikia date yao, first date walitumia pesa ngapi? 40 bob.
Hiyo
Juu alienda kumwomba Colgate.
Yeah, 40 bob hadi ilikuwa mob.
Alitumia 40 bob ati nisaidie na Colgate nipalikie. Kumbe hivyo ndio venye wakaonana.
Oh, hiyo relationship yenyewe inanga drama.
Hainanga drama.
Since mlipatana kwa maandamano. Sasa haiwezi kosa drama.
Unajua hakunanga demana drama.
Na machozi.
Hakuna.
Iko.
Kuna demana drama.
Hakuna.
Very nice.
Hadi uko na drama? Mimi na feeling
Uongo.
I told you.
But ukai.
Lakini mimi sina drama.
Mbele ya watu ni mpole.
Very fine.
Very calm.
Lakini looks at this hivi. Ngoja, hii ni ya church.
Si mimi.
Sitaki kuona kama jam.
Hii ni ya church. Unajua tunaimba gengeton
Hiyo ni ngoma gani? Hiyo ni ngoma gani?
Ya meja.
ya Meja.
Oh, ni secular. Oh.
Na mimi nimeokoka.
Ati dodge, dodge, dodge sahani, dodge, dodge.
Sitaki wa join.
Kikombe.
Hebu tuambie.
About what specifically?
Your girlfriend's days. No, ni girlfriend's day.
Since ni leo.
First umepostiana.
Okay.
Juu lazima.
Tuanze hapo.
Acha na hiyo mambo ya kupost. Kwanza
Jibu tu, umepostiana?
see you give me a chance to talk.
Cheki, stuka na msemo ukweli.
Si umeniuliza, umenipatia nafasi niongee.
Toa simu. Suka na namba huyu jamaa.
Okay, it's Girlfriend's Day.
Kwani sina?
Amemwide.
Siwezi kuhide. Wewe ni mtu mkubwa, huwezi nipiga. Huwezi nipiga, so why mbona niko hide by the way?
Kama utakangi ni by the way aje itakanione huyo dem.
Ilikuwa joke.
Nimemcheki ni akana Alima, ni Alima.
Mbona umuone ulivunja ndoa yangu ile previous.
Huyu jamaa kana Alima, kwanza kana wawili.
We.
Kuna mwingine anaitwa Dafen.
Ai.
Kwa hivyo si mmoja hata.
Bro, unanipadi manzi yako leo.
Au da
Oni manzi yake. Huyo si manzi yangu bro.
So hata si uko na demu ngapi?
I only do one.
Sawa.
Tumwambie aseme jina.
Sema jina.
no.
Hapana.
Basi. Sema jina.
But sasa hiyo inafaa ikuwe kwa next session.
Si useme tu jina tu.
Unajua for today?
Jina ni personal.
Hakuna cha jina ni personal. As in, unajua kila msee anasemanga niko na dem moja juu anajua ni ule mmoja na anaona.
Hapana.
Juu wote wanaona.
Hebu sema jina.
Ni moja, ni moja.
Wote wanaona.
Ni wote wanaona.
So at least ajue
Ukisema moja anafurahia.
Nimesikia mkisema Halima, but anyway, let's to flow tu na huyo.
mu appreciate tu.
Mu appreciate tu.
Ndio ile kamera, mwambie kitu.
Mwambie by the
Mwambie kitu.
venye unampenda, akiona dimple shoes zako.
Aha.
Ngoja, ndio.
Chenzi sana.
Ana select ule jina.
Okay, it's Girlfriend's Day, International Girlfriend's Day, and I want to take this privilege to wish you all the amazing ladies out here.
Si there, wewe tunaambia mtu wako, ambia mtu wako, waacha.
We. Tusha wish wall.
Ngoja.
Sasa individual.
Tusha wish all.
Si wewe, sasa utulie nimalizie.
Okay.
Naanza na general.
Oh,
Okay.
Alafu sasa ndio tuna narrow down.
okay. Oh.
All right.
Una get? So yeah, I want to wish all of you happy International Girlfriend's Day and enjoy your day. Yeah.
Wewe wacha.
Simple.
Wewe unatuonaje? Huyu jamaa anatuona kama
Wache. Wewe tunaona si ni wajinga ni.
Kama
anatuona, wewe unatuona kama
Unaona si ni wajinga ni.
Hizo zingine I will just do a video for her. Not on the podcast.
jamaa wewe ni player. Wewe ni player.
Video for her.
But ni sawa, twende.
Mi si player.
Twende kwa Chara tu.
Yeah, ni shout out to simple.
Umpostiwa leo?
mimi sijui.
Inaweza kuwa na mtu, inaweza kama kana mtu.
Leta simu yako. Tumpige picha umpost.
By the way, si mnipost.
Hujapostiwa aje?
Hello.
Ni aje hujapostiwa surely?
Nipostini? Si ni post.
Alafu ni hide kila mtu.
Hujapostiwa?
Can you imagine?
Kutumia picha.
Nitumie picha kwani kesho.
Hebu nikutumie.
How come some posting? Hey.
Lakini mademu feel fiti wakipostiwa.
Bidhaa mna feeling fiti mkipostiwa?
By the way, ni ukweli. Mtu feel fit. Lakini unaweza pata umepostiwa lakini kila mtu ame-ID una view peke yako.
Lakini kwa sawa, si mbaya. At least
Si kitu ya maana mbona umepostiwa ama unataka kuona nini?
uko kwa status.
Uko kwa status.
Unapata una view peke yako.
Hata kama unajiona peke.
Si furaha ni kujiona kwa status ama?
Unajua kuna difference ya uko kwa gallery na uko kwa status. So heri picha yako iko kwa status. Kwa gallery unajua kuna.
Mi ukinipost nionyeshe watu wameview. Nitumie screenshot.
Sasa
Sasa so ba yangu sina, wasina ma subscribers.
watu wawili, mi familia yangu ndo inaonanga.
Nimekutumia picha, hebu ni post.
But imekuwa fiti.
Wewe
Shida Umeala na umepost.
Mnaharibu.
umepostiana?
Mnaharibu hii story.
Mimi nimepostiana.
Umepost nani? By the same amepostiana. Alafu amepostiana wakiwa wameenda window shopping. Kuna kitu
Window shopping. Kai.
Si window shopping. Hapo nilikuwa nimeenda kubuy TV. Na vision sisi wawili pamoja. Nikana vision, so nikaona ninunue TV ya Vision.
Ati TV ya Vision.
Ndio. Yes, unajua ile TV ya Vision? Unajua umezoea. Sorry, nilikuwa nimesahau unaishi bado kwa Bokoro. Pole. Unajua Bokoro bado akana ile TV ya Mgogo.
Akikujanga naishikanga nyuma kama ni moto. Okay, mlikuwa mnaona hii TV.
But hii kwangi TV, that's more of a sibling bana.
Yeah?
Hiyo inakuanga sibling. Unahitaji TV, hiyo si TV.
But mimi one thing nimelearn. Unajua kitambo pia nilikuwa na hiyo roho ngumu, huwezi post dem yako ni nini, huwezi celebrate.
Gangster point it wangu.
Yeah. But hiyo ni ufala.
Gangster vibes.
It's good to celebrate.
Yeah.
Yeah.
Celebrate your girlfriend. Mpost kama unaweza mpost, buy a gift, peleke out. As in mu appreciate, si ndio?
You will not die.
Yeah, utakufa.
Nasikia Muna.
Yeah.
Mbaie, unaona Saimo amebuy TV.
Nani amesema sijabuy gift? Saimo, nani amekudanganya Saimo?
Amebuy TV ya Vision jo.
Saimo alikuwa tu ametulia mtaa.
Acha.
Saimo alikuwa tu ametulia mtaa, ana form, ana mahali pa kuenda, akaamua hebu nipigie mama nione ako wapi. Kumbe hadi mama wake ana form. Ati tuende nikupelekea out. Anampeleka Naivas kwanza kwenda shopping. Unaona siku yenye tutapata pesa.
Lakini unajua ni memory tumecreate. Hiyo tutaisahau.
Hawataisahau.
Kwenda Naivas.
Sikiza mzee, ushaishinda na dem yako, kuna ile bond mna creating kitu.
Hiyo Manu anaweza relate.
Hiyo inaitwa intimacy. Yeah. Si ndio Manu?
Yeah, intimacy.
Si ndio Chara? Chara uko na mtu? Unaweza kuwa ana float hapa.
Akola, huh?
Oh, uko na mtu?
Umenipea.
Wow.
Mafans mpo?
We, she's single.
Uongo.
Guys, so
Uongo, Chara uko single.
Mi naongelea tu story ya memories. Hizo zingine sitaki.
Single by choice ama single watu wa kuona?
By the way, I have a question. Hii like juu leo ni Girlfriend's Day, like is it unafaa tu wish mtu ambaye uko romantic naye tu ama hadi sister wako unaweza muwish?
si lazima ikuwe si sister yako ni girl. By the
Hapana, sister yako siku yao ni ya Women's Day. Wanakula. Unaona? Girlfriend, unajua girlfriend ni dem yako, ni dem.
sikia, girlfriend.
Kai.
So ni friend.
Girlfriend. Girl boy.
Friend. Friend. Lakini unajua huwezi ita kila mtu girlfriend au ni friend. Kuna ile
But okay, like
Si ni girlfriend ni girlfriend. Msichana.
sasa utapost kila mtu.
rafiki msichana ama
Basi upost kila mtu basi.
Si nimepost kila msee.
Uongo. Mbona mama love emoji hapa?
ameweka kila mtu love emoji hadi unatuchanganya bana.
Unanifurahisha sana. Umeona status yangu?
Hata umenihide sasa.
Lakini ndugu yangu ile Kiingereza, ile top.
Leo amenihide.
Hiyo ni kali.
Leo nimehaidiwa bana. Leo si umenihide.
Mbona niko wide? Kwani nimecheese?
Wewe kwenda bana. Mbona sioni status yenu nyinyi wawili?
Unaamua
Wallahi.
Maybe mna share dem.
Mimi sioni.
Sasa
Maybe mna share dem.
Nimeangalia hadi na ile private account sioni.
maybe ni dem yako ndo ako kwa hiyo picha.
Maybe ni dem yako amepostiwa.
Ah, siku hivyo unapost aje?
Unataka tu nivunje hiyo ndoa mapema.
Unapost aje manzi yangu eh?
Ah. Hujaienda kupea msee namba ya hauoni?
Imagine sioni status yako. Eh.
hadi yangu uone.
Ai, mbona?
Kwendeni huko manyoka. Nyinyi manyoks.
Uongo. Hadi yangu uone. Wewe ndio umejihide.
Nimejihide.
Wacha niulize swali. Na hii na feel sometimes mademo wanakuanga so as in wananga roho wengine. Sawa? Kuna hii swali, kuna jamaa fulani, story fulani nilisoma. Jamaa fulani amefungwa for 4 5 years. Sawa? The reason ni hakuwa anatoa upkeep ya mtoi. Sawa? After huyo jamaa ametoka ndani, anakuja anapata weight. Kumbe ule mtoto si wake. Mbona mademo anakuanga hiyo design?
Ndio tukana dem hapa. Sasa tuambie.
Umeuliza?
Ndio hii nimepeana story nilisikia. Sawa.
Lakini sitalingana na huyo dem.
Kulingana aje? Mbona ukubali, mbona uko na roho ngumu kubali tu as in huyu boy aende 5 good years. Unajua 5 good years ndani?
Ni wengi.
Imagine uko inda 5 good years alafu unatoka unaambiwa huyu mtoto.
Sio yako.
Yeah.
Mbona inawauma wanaume na time mnachanga dem na mtoi hiyo amuongeleleangi na atalea more than 50 years.
Wait, hujanielewa, ni kama hujanielewa.
Acha akae ndani.
But ni si fiti.
Eh? Huruma ni estate.
Ni kama zile saa zenye dem anajua wewe si baba mtoto, but anakuchocha venye wewe ndio fadhela. Unalea, unalea, unalea.
But huwezi kubali kama unajua hakuna venye mlifanya. So lazima kuna venye.
You never
Never know, huwezi jua.
Kuna zingine za kuwekelewa. Unajua huwezi jua, unajua kuna mtu alisema mtu mwenye
Huwezi jua.
Huwezi ekelewa
anajua baba yako ni mama yako.
Si uongo.
dem hawezi kuwekelea kaa hujaienda na yeye.
Si baba yako.
Dem hawezi kuwekelea kaa hujaenda na yeye. Kwani ilikuja na hewa?
Madem. Unacheza na madem.
Aiwe.
Si bora ulienda na yeye.
Kwanza madem akipiga hesabu aone katikati ya nyinyi kusema amekuwa na watu watatu.
Imagine it happens.
Alafu aone wewe ndio mnakaa mnyonge mnyonge. Wengine wote wamekataa, atakuwekelea.
Uongo.
Mnyonge.
Si ndio? So wanafanyaga hivyo.
It's true.
Kwanza wakiona ule boy mwenye wewe unakaa mrahisi mrahisi, unaekelewa.
Sidhani.
Ama ka uko na do. Wewe ndio utakuwa mwenye mimba automatically.
By the si uongo.
Si ndio? Wanaangalianga ule mnyonge.
Not unless anakupenda ile serious.
Wewe ushaiwekelewa?
But
Bado unajua I'm still children. I'm still children.
I think wanaangalianga pia mtu wa kuwekelea.
ati bado
I'm still bado mimi ni mtoi, mnaniharibu.
si ndio tulikuwa tunasema like
Sijachukua hata ID, kitofu hata haijapona.
Sasa wekelea mtu hivi hivi. Unakaa tu venye unataka. But pia nasemanga pia ukitafuta wife, tafuta pia, angalia pia future ya watoto wenyu.
Sura.
Angalia tu future ya watoto.
Sema unaangalia kala.
Si kala.
Pia watu wasikae venye wanataka.
Mi naangalia rangi walai.
Bas.
Brown skin.
Hadi zote tu, hadi urembo tu.
Mi naangalia rangi. Mi hamwezi
Angalia
Hadi wewe uteseke tu alafu tena mtoto wako akuja ateseke.
nichocha, hamwezi nichocha ati, hamwezi nichocha ati muniambie. Hamwezi niambie ati niende ati sijui ati yo ako na roho nzuri.
Roho mzuri.
Kwani ni picha gani inapiga nini roho picha? Like inaweza photograph the heart to show that it's good.
I think mko wrong.
Aje.
Ndio hiyo sasa.
Hebu tuweke right.
Mko wrong.
Find us, find us.
Tuweke right.
Msiangalie uso peke yake.
Tuangalie.
Si ndio si uso tu.
Ah ah.
Si ndio si uso pekee.
Ndio maana mnateseka huku mbele.
Aje.
Manze character.
Okay. Character.
Unaona saa utamuoa akiwa mrembo, but at the end of the day sio urembo mtakuwa mnaishi naye hizo miaka zote.
Okay.
Kuna more than urembo kwa ndoa. Sasa unajua ukimdate mko kwa relationship, but hiyo relationship ita grow. Kuna more than relationship. Kuna more than urembo. Kuna life iko huko mbele. Hiyo ndio ina matter. Yeah.
Bedhi umebonga point.
But hiyo ndio
But na agree nawe, but Kenya wanasema Kenya hawa maboys unajua saa vitu
Ni wewe turuke.
Si nimekwambia mtu akuwekelewa mimba wanaangalia.
unaona unajua unatoa wisdom, unafaa kuwa na kitabu na kalamu.
Ni sisi ama viewers?
PA wangu ako hapo anaandika.
So
Ana take notes. Very nice, very nice.
By the way, hujawishiana girlfriend day. Nimekumbuka. Hadi mimi sijawishiana. Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tumefika wapi?
Tulikuwa tunaenda hivi, ni hapa.
Kwanza hiyo point yangu kwanza na save.
Lakini hajapostiwa, so ni hapa.
Save. Furaha hajapostiwa.
Amesema hajapostiwa.
Okay.
But unaweza wish.
Wewe Muna
Muna amesema anani post.
Nimesema na muish, na mpost.
ndo ule angalia kamera. Wish.
Wewe si tuendelee.
Si ndio tunaendelea? Si tulikuwa tunaenda hivi.
Si tunaendelea.
Nilianza.
Focus.
Alianza nikaenda alafu sasa wewe ndio next.
Tunaenda hivi. Yeah.
Kwani wait, si tulikuwa kwa story tofauti?
I know, we know.
Kuna kitu nimekumbuka very important. Ndio ile kamera face muish.
That's your camera.
Na umtaje jina. So pia ule baba pia.
Very nice.
Ni sawa.
Drums roll.
It's about to go down.
Go down.
So mi nawishia mademu wote hapo nje Happy Girlfriends Day.
Teren teren.
Even unari.
Na pia nawishia mtu wangu Happy Girlfriends Day.
Sema jina. Sema jina.
Jina.
Mbona mnaniforce?
Sema jina. Hadi mimi nataja wangu jina.
Itwa Masi. Happy Girlfriends Day. Tunakupenda, si ndio?
Masi, wherever you are.
Hey, Masi, you are very lucky.
Wherever you are.
You're very lucky.
Hey. Hey.
Hey.
Hey.
Umetaja kwa TV.
Walai.
Lakini unajua anaweza date masi wawili.
Walai. Ni Masi mgani?
By the way. Genius, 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 walai.
Ni Masi mgani? Tuweke sawa. Ni mgani?
Hapana.
Hapo unasema wanajijua.
Ajijui.
Tuambie, ambia fake kitu.
Okay.
Ambia fake kitu.
Hey, ushamtaja hadi jina.
Hey.
Happy Girlfriend Day. Kwa Fei. Namuitanga Kamam, Kamam, Kamam.
Hey.
Nakupenda sana. Si unajua nakupenda. Sasa tulikuwa wapi?
Umri anazima hiyo story mbio.
Sasa kenye nilikuwa nasema, unaona venye hawa watu walikuwa wanasema sijui sura, hiyo ni vitu zenye zina attract. Unajua the moment unakana mtu, the moment unajua character.
Ndo unaanza kumjua.
Unajua character huwezi jua na siku moja, lakini urembo utajua na siku ya kwanza.
Na dakika.
Day one.
Hata
Dakika ya kwanza hivi.
Unafanya tu hivi.
Ukiscan scan tu hivi ushamuona.
Unamuona. Yeah.
But by the time unakuja kumuoa unapaswa kuwa ushamjua.
Si ndio tuna
sasa si hiyo ndio hiyo time yenye mna date.
process by process.
Yeah, hiyo dating process. Kama ni 3 months umekaa na mtu kwa nyumba umejua.
Umejua sasa huyu mseni wako.
Huyu mwezani, huyu mne.
Mwambieni huyu. Alisema yeye character kwake si.
Huyu ako na mtu kwa nyumba, unamwambia nini?
Huwa sawa. Huyu si anawekwa.
Si muniambie tu.
Anaweka ama unamweka?
Si amewekwa.
Muniambie tu vitu zinaweza happen.
By the ina make sense sahi amewekwa. Juu sahi anaishi Buruburu na huko anaishi Buruburu.
Si amewekwa.
Na amekwambia naishi Buru. Mimi siishi Buruburu.
Kama umechujwa.
Siishi Buru mse.
Kwani
Nani alikwambia naishi Buru?
umefukuzwa tena?
Ama ni wamama. Unajua siku hizo wamama wana, sijui kama umeona venye wamama siku hizo wana.
Anyway, nilikuwa nataka kumpost lakini mjue, unajua saa zingine kuna simu zingine zinatonga mtu ni kama amezeeka.
Si simu, sema tu mtu wako amezeeka.
Wow.
Mtu mwenye mnapatana naye kwa maandamano, tear gas inawachapa macho, huwezi focus na sura.
Demu, wewe ushasikia demu anaenda maandamano? Demu anaenda
Sikia.
Wewe si ushaienda?
Aki nilienda. Mara mingi.
Ni nyinyi ndio
Maandamano
Gani hiyo?
mwendangi, ndio maana mpatanangi na wao.
gani hiyo?
Si maandamano tao.
Gani hiyo?
Za kwanza unajua siku hizi maandamano ziko na magoons. Unaweza kuwa umepatana na kigoon.
Sikupatana na goons.
Okay. Fantastic. We? Gift. Na peana gift. By the way, unaweza gift dem yako gari, tuseme gift kubwa sana, tuseme gari, land, nini nini. Unaweza.
But kama niko sure tuna
Dem, huyu ni girlfriend. Girlfriend. Unaona sasa dem yako huyo dem umemtaja. Huyo sasa tuseme unaweza, tuseme uko na hiyo uwezo, tuseme kununua gari ama
Kama niko na uwezo nafanya.
dem yako. Ai, mi lazima akuwe wife.
Unaenda na level bana.
Unajua dem mnaweza achana.
As in, haina shida. Ndio, unajua bado wife pia mnaweza wachana, alafu
Bado wife mnaweza achana.
But wife.
wife ni worse. Wife ni worse kuachana. Afadhali dem.
Okay, gifting si shida, but okay, gift pia una gift kulingana na level. Huwezi niambia ati unataka kumgift gari na una hiyo uwezo, hujafika hapo.
Kama niko na ya ndo Kenya nasema kama niko na uwezo wa kugift, mimi na gift tu, kwani nini?
Yeah.
Si ni vitu za dunia.
Alafu muachane. Na tuseme, nice.
Hakuna shida.
Ukiachana utarudi utaendea gari yako.
Mbona niende?
Mbona uende?
Mimi naendea. Mwanaume mwingine anabebwa kwa gari yangu.
Kuna story umenikumbusha.
Wala mimi naendea gari yangu
Mi nikikupea gari naendea.
Si ndio?
Watu siku hizi wanaendea hadi
Mimi nitaendea.
Gari.
jino.
Usikie ule wa meno.
Na kukopesha jino na nirudishie.
Lakini wewe kumfanyia poa, kumfanyia poa.
Wale unaendea.
Lakini ukiona venye unajua inalingana, kuna zile vitu zenyewe unajua kuna place unaweza toa msee kama ule wa jino, ukiona huo dem venye alikuanga venye anakaa before.
Naitwa Mulamwa.
Tulia tusitaje jina.
Usitaje jina.
Mtu hivyo.
Wajalipia.
Ukiona venye huo dem alikuwa anakaa before, sawa? Alafu akuje akaifite alafu amwache, hadi mimi lazima hapana.
Mimi naendea. Mi gari yangu utanipea. Vitu personal unaweza kuacha kama nguo nini hizo kaa nazo, but gari, simu yangu utanipea. Simu yangu pigie boyfriend mwingine.
Oh my God.
Wewe unaweza enda gift wewe?
Ati?
Wewe unaweza ziendea?
Ukipeana bana, achana nayo.
Gari.
Achana nayo.
Mzee.
Once umepeana usijaribu hata kuendea hata mkikosana.
Ona, the reason mbona ulipeana, cheki, the reason mbona ulipeana ni kwa sababu unachezea hizo level.
Achana nayo.
Sawa?
The reason why nilimpea juu ni girlfriend yangu. Sasa si girlfriend yangu. So contract imeisha.
Ukinunua, wait.
Ati contract.
Contract imeisha. Si ndio? Si contract imeisha.
We.
Kwani mlikuwa kwa contract ama kwa relationship?
Hiyo si ni contract. Si relationship ni contract. Hii contract ikienda fiti ni kama venye job unakuwa promoted.
Akiterminate.
Anakuwa promoted to a wife.
Fei, I hope Fei unasikia.
He.
Wewe ndo mtu mwenye
Fei. Ayo nakuhurumia.
na nasema amekubaia TV. Huyu TV ataiendea.
TV yako si utaiendea?
But kuna zile vitu unaweza endea.
Ah, lazima uziendee.
Vitu kama mahari hizo ndo zenye unaweza endea.
Mahari.
Vitu kama gari.
Kaa jino.
Mahari hadi huwezi rudishiwa, unarudishiangwa tu mbuzi mbili na ulispend milioni.
Mbuzi mbili ni wewe, kwani nilileta nini? Nilileta mbuzi mbili.
Mahari by the way urudishiwa.
Hawezi pewa.
Mbona?
Hawezi pewa.
Hairudishangu, unapeangwa mbuzi mbili.
Mali inalipwanga once.
Sasa tunaongojea ama tunaongojea ule mwenye atamuoa tena akienda kulipa mahari.
Hizi lipo twice. Yeah, sawa wewe unachukua, wewe ndio unazichukua.
Una attack.
Ati una attack. You attack at dawn.
Guys, attack those things. But kuna tu vitu zenye si lazima uzichukue. As in, I think the reason big mbona wanaume tunaumianga sana ni juu tunawekanga ile mentality ya mi na invest kwa udem. Unaona?
Yeah.
Una
Mi na invest kwa udem. Wacha nikwambie, sisi tunaharibingio jina investment vibaya sana. Sawa? Wewe ukiamua investment ni ile kitu yenye unaenda kuiweka kwa biz yenye ukijua itakuletea profit. Sawa?
And it's all about risk.
Let me tell you something. Sitakubuyia weave nikisema tena invest kwako.
Yes, investment.
Itaniletea profit. Sawa? Hiyo ni gift tu nabaia. Sawa?
Umebaiana weave leo.
Yeah? Sawa. Hivi imetokea. Nasema hizi ni example.
Oh, sawa.
Ama iko kwa bucket list ndio. Leo masi una buy one week.
Wig.
So sikia.
Hey.
Sitakubuyia nguo nikisema tena invest kwako.
Hey.
Sawa? Ama sitakubuyia ndai nikisema na invest kwako. Sawa? Hizi ni vitu nakubuyia juu nimefeel na desha kubuyia. Unaona?
I think ni kama zile seme love language tu ya kuna mtu tu ya
Yeah, kitu kama hiyo. Mimi nikishapata mtu wangu love language yake ni gift.
gifting. But the gifting pia inakuwaga hapo. Pia usikuwe stingy kwa dem yako.
Unakaa tu mjinga. Ah, sorry.
Ngoja, kana swali. Ushai dem yako ashai kugift?
Hata date nishaipelekwa bro. Unacheza.
By the way, ukipata dem ambaye si gifter, we toka hapo.
Ngoja, unajua unaweza kuwa umepelekwa date lakini wewe ndio ulilipa.
Unatumika.
Ah, sikulipa anything.
Ulipelekwa wapi?
Hata fare nililipiwa.
Ulipelekwa wapi?
Eh?
Kwa Mwafrika?
Kwa Mwafrika hizi kwa date bro. Nilipelekwa tao hapo.
Si kwa Mwafrika.
Wapi? Nibaiwa kuku pale chipo.
Lakini unajua men tunakuwaga na ile ufala ya mi nijiumize ni fresh date. Na dem yeye hawezi sacrifice akwe.
But ukishapata mse mwenye anaweza sacrifice juu yako. Unaona mse mwenye ana sacrifice as in si ati wewe peke yako ndo una acheki. Tafuta mse mwenye ukiwa chini pia anaweza kuinua. Unaona? Si ati mse mwenye wewe ukiwa chini bado anakulilia shida hilo.
Anakukanyagia. But then ni ukweli.
Hujaipata relationship yenye inakuanga one sided?
Iko.
One way traffic.
Hujai kuwa kwa hiyo relationship?
Ziko mingi sana.
Siko.
Let me tell you, Maina.
Wewe ushaikuwa kwa hiyo relationship? Hey, ngoja hii hapa kuna juice. What happened? Wewe ndo ulikuwa unatoa ama yeye ndo alikuwa anatoa?
It's a TBT.
Haina shida.
Si ni TBT.
Tibit.
Si ndio tunataka kusikia tu.
Nasema hiyo ilipitwa na wakati.
Tupakulie uhondo.
Shapita.
Ni kama walikuvunja roho, si ndio?
Okay.
Lakini nikuulize majamaa, venye tu mkimuona hapa venye ako fiti, yeye ni mrembo. Mwanaume anatoa wapi nguvu?
Anatoa wapi?
Anatoa wapi nguvu?
Guts ya kumvunja.
Wapi? Can you imagine?
Hebu chezeni chini.
Ushaipigwa heartbroken?
Ashai.
Ah.
Hey!
Ashai. Ashai.
What a
Ushaipigwa heartbroken?
Ah.
confidence booster.
Yani mwanaume ako na nguvu. Ine ni kali.
Lakini tushawazoea.
Mwanaume anatoa nguvu tu mahali ya kupigana heartbroken.
Dem mrembo kama wewe.
Ni mrembo kama wewe.
Kule anatafuta nini?
Acheni
Mpole.
Anatafuta nini?
hizo.
Mpole tu. Light skin.
Light skin.
Light skin.
Dem akanadi talanta.
14 supu.
Wanaume mnatafutanga nini?
Leo
Lakini wanaume tunataka
Mimi nikipatana na mtu wangu aliniambia ati alipigwa heartbreak, nilikuwa like mwanaume mgani huyo?
wana crop top.
Bana.
Nataka kumuona ni
Lakini pia tusimjudge.
Bedha msimjudge.
Tusimjudge.
Kwani pia ulikuwa unamsumbua?
lazima tumjudge.
Maybe hakupata kenye alikuwa anadai.
Nini, nini, nini?
Nini ingine anatafuta?
What? What?
Yeye ndo anajua.
Anahitaji viboko tu.
Alafu unaweza pata lende ya demu tu anakaa kienyeji tu.
Mjinga.
Usisikie ile ngoma ex wangu wana.
Azile, wacha nikwambie, mimi nasemanga kitu moja na hii ni fact sawa. Unaona? Sawa. Ukiachana na mse wako, endea mse mwenyewe ako juu yake.
Upgrade.
Mwenye amemshinda at least, yeah.
Sawa. As in Tuseme mimi niachane na mtu wangu saa hii. Sasa ndio manzi kama mgani? Hata sidhani kama iko.
Uta upgrade, sema uta upgrade.
Maybe.
Si ndio?
Unaona? But ukipata unapita mahali, unapata next wako mnajificha na uko na mtu wako.
Unamwambia aendage mbele.
Ati yeye ndo tutapatana.
Ati huwezi tembea na ex wako, na huwezi tembea na mtu wako unamwambia cheki.
Ama mnatembea usiku.
Ati endanga mbele.
Tupatane.
Wewe ongoza mimi nikufuate. Ah, wewe hapana.
Ama mnatoka usiku kawa chawi.
Ai.
Lakini ifai kuwa hivyo.
Ai, haifai.
Kuna upgrade.
Sema usha heartbreak. Ah, wewe sio chance kuuliza, najua.
Yeah. Heartbreak. Nani haja heartbreakiwa hapa?
Wala heartbreak ukiwa job, hakuna kitu mbaya kai.
Lakini unasikiaga hizo ndo una learn.
Hakuna chakula.
You learn from your failures.
Tunalala.
Hakuna chakula, no heartbreak ukiwa job.
Unajua sige heartbreakiwanga, singekuwa na dem yangu sahi. Ningekuwa maybe na wewe kinyangarika huko.
Hapo ndo mali shida inatokea. Una detaje kinyangarika?
Was kinyangarika necessary? Hey.
Sasa mkiachana na mtu si ni kinyangarika.
Una detaje?
Hapana, lakini ukiwa na yeye hakuwa kinyangarika, si ndio?
Hiyo contract imeisha.
Okay, tumekosa na mtu ndio unaanza kunotice anakuanga na mapua bigi.
By the way, ukikosa ndio una notice venye ni sura mbaya hadi unajiuliza sasa ni nini nini.
Anakuwa na tabia zingine mbaya mbaya.
Hadi una notice vidole zake za mguu.
Sasa hapa nilikuwa nafanya nini?
Eh?
Sasa hapa nilikuwa nafanya nini?
By the way, hata watu utakangi hata kumuona.
Walai.
Mbona inakuanga hivyo by the?
Ai, wewe.
Ile time tu, time ikiwa pamoja utawaiona.
Hawezi ona.
Lakini time mwachana ndio unaonanga kumbe anakuanga na kiara hapa.
Lakini unajua wanasemanga love is blind. Saa zingine love inakufunika hivi uoni. Wacha siku yenye tu utamwacha hivi ndio utaona yenyewe hivi.
Love ikiisha unafunguka macho.
Unaona yenyewe hapa ilikuwa anatupa mbao.
Hiyo story ya love is blind wacheni. Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Love is walai.
Inakuanga blind.
Love is blind.
Kuna
It is blind.
Uje tuko naye.
Aya.
Uje ona mtu akana dem mrembo lakini jamaa anakaa venye anataka.
Hadi unashindwa why? Hey, tulipatana na boy fulani.
Unashindwa wasichana, mbona umechagua?
First of all amevaa venye anataka. Wacha tu sura.
Ana luku.
Lakini ako na manzi mrembo.
Ule dem. Love is blind.
Unashindwa saa zingine.
Lakini blindness nyingine hapana.
Fungua tu macho angalie mbele, utagonga mahali.
Lakini pia ukifunguka macho hauwezi kaa na yeye. Hautakaa na yeye. Ukifunguka macho, utaona vitu fiti fiti tu.
Aje. Unajua kwa maandamano ungefunguka macho sasa ningekuwa na
Hiyo wewe mzee.
Nilifunguka. Mimi nilifunguka.
Hiyo yako ni ofisi. Hiyo yako ni ofisi. Kuna unaweza pata demu tulie, si ndio?
Yeah, si uongo.
Kaa mimi.
Si utulie.
That's true.
Juu nini tena, nini nyingine unataka?
Kaa nani?
Si kaa mimi, si nimetulia.
Mafans mpo.
Guys.
Lakini wa kutulia atatulia tu.
Imagine mimi nakwanga nimechill. For real.
Kama hutaki kutulia utatulia.
Yeah, true.
Bado utaendelea kuanya.
But mi na believe mtu wa ku cheat, cheat ni cheater. But hiyo
Ni tu mwizi, unaona tu mwizi ni mwizi, sawa? Hata apigwe mob justice kesho kutwa atarudi kuiba.
atarudi aibe.
Unaona?
So cheater ni cheater.
So mse wa kucheat ni cheater tu. Hata apatikane bado ataendelea kucheat tu.
Lakini mimi naweza tetea wanaume, ikwangi si rahisi. Yenyewe si rahisi. Si rahisi kuwa loyal, si ndio?
Ni rahisi.
Si rahisi.
Inalingana.
Ni rahisi, ni rahisi.
But hapo inalingana mtu wako anakaaje.
Akikutreat tu vizuri.
Kama mtu wako ni nani?
Si hata mambo ya mtu wako.
Sawa.
Unajua kuna ile ucheat but
Wacha nikwambie
Anakutreat
unatamani.
the reason gani ndio inaweza fanya ucheat?
aje?
Reason naweza fanya cheat, temptation.
Yes, temptation like reason gani hiyo?
Temptation gani?
Unaweza enda hivyo uone, uone vitu hapo.
Sasa ukipata demu yako akona hizo vitu, then
Unajua sasa wanasemanga ukikula sukuma daily, sijui kama ushaisikia hiyo notion
wewe toka hapa.
Sasa
ati sukuma daily.
Wewe, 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 wewe.
Ati sukuma daily utachoka.
wewe hata utuongelei sasa. Wewe tumekuchuja.
Hujaisikia hiyo sukuma daily utachoka?
Wewe unajiongelea wewe.
Bro, we are men, wacha kupretend we are
Wewe ni watu wa men.
Ai, hapana, hapo nayo.
men. Sasa wewe unajifanya na pia utamaningi madem. Cheki utakata hapo sawa.
Unajua anaona na mtu wake hii vitu.
Tulia bana, eh.
Si mimi nasema ukweli, but we are loyal. Ni ile kenye na try.
Tunakuanga loyal. Actually, African men, we don't cheat.
Kenye nataka kusema it's not easy.
Si ndio? We don't cheat.
We?
Furaha hapa.
Mi nasikia tu. Nawasikiza tu.
Unajua sisi tunaongea as a man.
Anasikiza knowledge, wisdom.
Unajua for women, mimi najuanga for women is easy to be loyal.
Knowledge.
Is it true?
Yeah.
Yeah, mwanamke anatosheka, lakini mwanaume, unajua mwanaume it's our nature, iko kwa damu.
Tunakuanga loyal.
Mademu huko loyal.
Si wote.
Si wote but percentage kubwa.
Si wote.
Tunakuanga loyal hadi time yenye utatuonesha like sisi si wa maana.
Aje.
Ukianza kumcheza pia yeye anajua, yeye pia ni player.
So ni talent. Funga nayo.
But unajua issue inakuanga like mimi ni loyal, yeah. Tukianza kudate ulikuwa unanipea time yako. Mi hata sisemi gift sana, like time. Unani appreciate nini vitu kama hizo. Then inafika mahali, unaenda missing. Hauna time yangu, hauna anything yangu, like siko concerned kabisa. Hauko concerned na mimi, siko concerned kwa life yako. Then kuna crush yako hapo kando. Good morning, umeamkaje? Sasa si unaona si ati nitamreply nikitaka, si ati
Pumbavu za huyo crush walai. Simu yake iibiwe tu.
Yo simu tuna
Hiyo simu iibiwe.
sita reply ati nikitaka kudate na yeye. Nda reply tu nile, umenikumbuka, hakuna mtu amenisalimia since asubuhi. Good morning tu, uko aje, niko poa. Hivyo ndio conversation itaanza.
Nisikia?
But mi nilisikiaga, unaona sasa venye umeiweka ati chali yako akupatii time, tuseme akupatii attention. Sasa mnatakanga machali kama hao. Unapata ule chali mwenye anakupea attention ile excess, unapata unabona ni boring.
Gangster.
By the
Sasa huko ni ana kazi.
By the way,
si ba yeah,
Lakini si ndio?
mademu wengi mko hivyo. Most of you mko hivyo for real.
nishasikia hiyo kitu.
Hapana, mtu ako job hata nipea pressure mob.
Ni ukweli, we are men. Eh?
Mtu ako job hata nipea pressure mob.
Sasa huo ndo unataka.
Maybe wewe una date mtu mwenye ako idle, ako home. Hana anything ya
Si ati yako idle.
Sijui ndo mnataka hi hi ni monge nawe the whole day hi.
kufanya. Hapana, mi sijasema the whole day. Like umeamka asubuhi mtu hayuko concerned, umeamkaje, umeshindaje.
Lakini okay.
Hapo kuna hours, sijasema ni kila saa.
Okay.
Wewe unasema usalimiwe asubuhi, lunch
Yeah.
Najua nikadawa.
na jioni kama bell ringer.
Ati bell ring.
Hey, we.
Ukichelewa unapata kuna msee ashakuringia hiyo bell.
But ni ukweli Kenya anasema. Unajua, wacha nikwambie, unaona dem yako.
Si uongo.
Kuna wanaume wengine wanangoja tu utoke
By the si uongo.
Substitute.
So
As in
Unajua ni maplayers.
usipompea attention.
Sisi wote ni maplayer so.
kitu yenye najuanga ni unaonanga mtu wako before mwachane, unange akiwa wa maana sana.
So ukimwacha.
Ile time tu utatoka, unaonanga ile time tu unatoanga hivi mguu.
Very nice. I chip in.
Ndio utajua.
Lakini I care for you. Pia mi siwezi taka kuona like manzi yako pia amenini. Like huwezi mwachanisha hivyo alafu sisi ni mabro bro code. So like I have to take care of.
Wewe wacha.
Oh, bana ujinga.
We, ngoja. Wewe unaweza date ex wangu.
Na uko ndio maana walipatana kwa maandamano na mtu wake.
Unaweza date ex wangu, unajua tu huo.
Si ni ex, umesema ni ex.
Unaweza date ex wangu?
Lakini sisi ni mabeste.
Ni ex wako.
Sisi tuko
Oh boy.
Sina kusaidia.
mabeste.
Yenye huwezi fanya mi nafanya.
Hiyo ni ufala, hiyo ni Z.
Unaweza date ex wangu?
Kuna kitu inaitwanga bro code.
Buda wewe
Mi nakusaidia.
Kama huyu jamaa anaweza, kama
kama unaweza date ex, kama uboy anaweza date ex wangu.
I'm helping a bro.
unaweza gongea, unaweza nigongea.
Siku kugongea. Naweza kusaidia.
Sio ni same. Si ni same.
Usitumie kugongea.
Mtakuwa mshaachana.
Mumeachana.
Hakuna.
But bro, unajua hiyo.
Wewe unaweza date ex wangu.
Uzuri ni umetumia jina X.
Unajua hiyo ni kama ni kule chakula hapa alafu ni wache hapa mabakisha
Meaning what? What's the meaning of X?
Alafu ukuje uchukue.
alafu ukuje uchukue.
Hapana.
Ni hiyo.
Mi si understand hivyo. Hiyo concept I'm not buying it.
X ni nini?
I'm not buying that concept. I'm not buying it. Mimi I will take you.
Wewe unaweza date ex wangu?
I will take you as a failure first of all. You are a failure.
Failure. You are a failure.
You are a failure.
Right now you are a failure.
No, you.
Kama unaweza date ex wangu, you are a failure.
Mimi nakusaidia.
You are desperate. Umekosa madem.
I'm trying to protect your reputation, bro.
Angalia.
Reputation gani?
Reputation. Huku nje at least wase wasione.
Angalia boy. Reputation gani?
Huyu jamaa usimuoneshe dem yako. Huyu jamaa anaweza kugongea. Kama huyu jamaa anaweza date ex wa.
I don't.
Unajua ndio maana nashindwa mbona walipatana kwa maandamano, kumbe nijue hizi tabia.
Huyu jamaa kana tabia mbaya.
Hey.
Hizo ni
Tabia
Wait,
magoons.
mbaya.
Tabia za magoons.
unaweza date ex wa best yako?
Hapana.
Ufai.
Unajua from nini her perspective it sounds weird.
Lakini from us, bro, mabro.
Kwa hiyo hivi inamaanisha nikiwa
Acha ujinga pia.
Wewe nikikupata na sister yangu na kunyonga.
cheki, inamaanisha nikiwa na dem yangu wewe ulikuwa tu hapo tu na unangojea tu.
Kudanga. Wewe unamwangalia tu.
Hapana.
Lakini si pia nyinyi mlisemaje? Sikia, mlisemaje?
Umepiga ile.
Yes.
Kuna mabo wako mahali wanongojanga utoke aingie juu anaona advantage yenye wewe
You say
Maboy,
huoni.
so? You say so?
sijasema mabete, maboy.
Wote mabeshte, either ni beshte ama ni boy, iko hapo.
So huyu boy anakuanga amekaza tu ile design,
Thank you.
Ati ako pixel.
waachane tu, waachane tu, waachane.
Hapana, sina hiyo motive ati nashinda hapo nikingoje tu mwachane.
Hiyo ndo kenye unafanya. Hiyo kama anaweza date ex wako, hiyo ndo kenye anafanya.
But
Chunguza.
Inamaanisha ulikuwa unapenda dem yangu. Unamlike.
Ulikuwa tu unamwangalia tu.
Imaanisha alikuwa anampenda. Ni opportunity.
Hakuna opportunity.
Opportunity gani?
everybody's an opportunist.
Opportunity imekaa, msi umetoka.
Wasichana ni wengi.
Everybody is an opportunist, okay?
Mbona ex wangu?
Ni opportunity.
Ex wangu anafaa kwenda mbali sana.
Mbali wapi? Si tunaweza enda hiyo mbali na yeye.
Mali hata sijui.
Penye wewe ulishindwa kufika.
Tufai hata kwa tuna
Ona uboy.
Si tunaweza enda na yeye, si ndio?
kijana kana tebu mguze hapo. Amekula ile.
Siko sure.
Jamaa ameja kunywa dawa.
Hajakula bado.
Kwendeni huko. Mimi nimepelekwa out.
Juu ai.
Nilipelekwa out leo.
Na nani?
Kuna nani?
Na ex wa best.
Si ndio nawaambia nyinyi mna date.
Na ex wa best yake.
Lakini wewe nimekuogopa. Wewe unaweza fanyia mwanaume vibaya. Kama unaweza date ex wangu, surely. Na afu unajua tu ni mtu wangu.
Unajua si ati ile yenyewe. Bro, sikuwa najua.
Former, you are former.
Wacha. We unajua tu hata
Ni kama unaona in football terms we say like contracts imeisha. Wewe ndio unapenda kutumia the word contract. Contract ya footballer ikiisha huwa anakuwa signed by another club immediately.
Lakini si wewe. Wewe ni best yangu.
Wait. Kwani mimi si club nyingine?
Wewe ni Morio.
Tulia, tulia, tulia. Cristiano Ronaldo alikuwa Real.
Yes. Yeah.
Alitoka Real akaenda wapi?
Alitoka Real akaenda PSG.
PSG, si ndio?
Akaenda Juventus.
Juventus, ilikuwa Juventus.
Juventus, yeah.
Yeah.
Si PSG, wewe unaonanga ball?
Juve.
Juventus si ni La Liga. Unajua sisi watu wa football, sisi ni that's why
Yeah, Juve La Liga.
Wasichana.
sisi sports, inaitwaje sports show? Hii sports show.
Wewe ni player. Najua wewe ni player pia.
Lakini bro,
Wacha nikwambie, sawa? Wewe kutoka mimi ati wewe sasa wewe best yangu una date mtu wangu, ex wangu, wewe ni mjinga sana.
hiyo na show disrespect, uni respect au ni yani
Yeah, uni respect.
Wewe mwenyewe ujiheshimu. Umemwacha mbona?
mabakshishi yangu ndo unakula, unachukua.
Umemwacha kwa nini?
Inalingana.
Tumeachana.
Muliachana, si ndio?
Wacha nikwambie, first of all, tukiachana imaanishi hatuwezi rudiana.
Tunaweza fanya rematch.
Sawa?
Na ushaenda kwa mwingine.
Ati rematch, hakunanga cha rematch akishaenda.
Tukiachana imaanisha hatuwezi rudiana.
Akiwa free agent,
Na
Maybe
okay.
ushaenda kwa mwingine.
Sikuwa nimemaliza kuexplain, sikuwa nimemaliza.
sijana kwa mwingine. Maybe wait, tulia. Na hivi ndivyo venye
Sikuwa nimemaliza kuexplain by the way. Sikuwa nimemaliza.
tukiachana na mtu wangu, sawa, imaanisha ati tumewachana kabisa. Unaona? Maybe tumepeana ni ile design yenyewe, okay.
Kuna ile break. Babe, I need a break.
Tumekasirikiana, but tujasema ati tumewachana.
Lakini
Tunaweza patana tena. Unajua, hujaiona watu wawili wakipatana feelings zinarudi.
By the way, si lazima muannounce. Si lazima muannounce ati tumeachana. So long as ni free
Hujaiona?
mi pia mi nimeachana na dem yangu mara ngapi?
agent.
Tukirudiana.
Wewe na una watu wangu wasiachana.
Wewe hujaiachana na dem yako mkirudiana?
Mimi sijai.
Mjaikosana?
Sijai.
Hakunanga relationship perfect.
Yangu haijai. Yangu ni perfect.
It's coming. Prepare.
Wait and see.
Prepare, it's coming.
It's coming.
I'm always prepared.
Lakini usimui, mbona unamuishi?
Lazima mkosane.
Unamuishi like nini?
Hakuna relationship.
Inalingana unakosana aje na mtu wako.
Acha.
Si kuna zile kukasirikiana ni nini?
Kukasirikiana ziko.
Lakini sasa ukikasirikiana na mtu muongeleshani, si ndio? So huyu jamaa anaona opportunity ana jump.
Sasa ndio hiyo. Nani mtu mkubwa?
Si ndio, we are adults, cheki. So long as a player ako free agent, okay?
Nani aleta huyu boy kwa hii podcast?
Sijui hata.
Ah, we. Podcast gani bro? Acha hizo, acha.
Juu alifurahishi sasa.
Hebu toka hapo.
Yeye kama we nimeanza kukuogopa in fact.
Kwa podcast tena.
Nimeanza kukuogopa.
Ah, you didn't have to narrow down.
X.
Cheki mtu wake, I think umesikia. Wewe
Basi wewe unaweza ibia mtu dem.
Si amesikia, anasikianga.
Unaweza ibia mtu dem.
unaweza ibia mtu dem.
Siwezi kuibi. Okay, like I can steal, yeah. I can steal a good woman from a careless man.
Tufunge hii podcast.
It is not wrong.
Tufunge, let's close.
Look, it is not wrong to steal a careless woman from a caring woman from a careless boy or a man.
It's not
Bro. Utachukuaje kitu ya mtu?
So, sasa wewe ni careless.
Tafuta yako. Tafuta yako. Madem ni wengi.
sasa wewe ndo unataka kuwa caring.
Mimi nitakuwa.
Mtu mwenye
Si umeshindwa kuwa?
first date yake wanatumia 40 bob ni caring.
Hii ni caring, bro.
By the nini ndio inafanyanga mtu afeel caring? Wewe ni caring?
Aha. Hebu rudia, like, pardon?
Uliza. Uliza, uliza, uliza
Acha niulize mtu wa maana, sio mtu
I think yeye ndo anaweza jibu. Mjinga, mjinga.
Yeye anaweza.
mpuzi.
Shenzi sana.
Nini ona, ni nini kwa relationship, eh? Ndo boy anafaa afanye ake ako caring?
Kitu ya kwanza si do.
Si do, umesikia?
Kitu ya
Yes.
Awoko.
Yes.
pili
Yes.
pia
Wasichana mnasikia?
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Ngoja.
Hata siongei, ni yeye ndo anaongea.
Ai, uongo.
Aha.
We ngoja.
Kitu ya kwanza si do.
Yes.
Naweza kuwa na mamilioni, lakini at the end of the day uni value.
Wow.
But money must be there.
Money must be there.
Yeah.
Aha.
But money is not everything.
Money is very important in the relationship. It's not, it's money is, sikiza nikwambie.
Wacha, stop putting words in her mouth, please. Ah, unajua unamconfuse.
Ona nyi kwani wewe kwani unaibia demia huyu?
Ni yeye ndo anaongea.
Money is not everything, but money is the only thing.
Money is not everything, but it's important you have it.
It's the only, yeah, of course.
Yeah.
Yeah, it's important.
Utadataje kama una pesa?
Ni
Yeah, sure.
Kama una pesa, tafuta
important, but si kila
Wait.
pesa kwanza ndio date.
kitu.
Unafanya nini?
Unafanya nini na msichana wenyewe?
Imagine important, but si ati money ni kila kitu.
But lazima ikuwe hapo.
Yes.
But ni important.
Ni important.
Yeah.
Si hadi sisi kwa living yetu at the end of the day lazima ukuwe na do, but do
Bas, tafuta pesa.
Yeah.
si kila kitu kwa life yako.
True.
Wanaume. Last time nilisema tu. Wanaume watafute pesa. Usichukue msichana wenyewe ukaenda kumtesa.
Na una pesa.
Unapeleka msichana wenyewe kwa nyumba ya mabati mali.
Unaishi kwenu.
Pesa lazima mtafute.
Tulia. Kwa nyumba ya mabati mali, mchana ni oven. Alafu usiku ni fridge.
Freezer.
Hata amalizie.
Hata mtu mwenye analala nje ako karibu, ako afadhali.
Mnaotajua asubuhi.
Hata amalizie to take notes.
Eh?
Mnaotajua asubuhi, jioni mnajikula.
Wow.
Nyumba yenye si lazima upike na stove ama na gas. Unaweza pasua tu mayai alafu uache kwa pan na hivi.
Kwani unatesa msichana wenyewe?
As in tu acheni kutesa wasichana wenyewe.
But lazima ukuwe na do.
Yeah.
Hii life kama una do, wase watakudharau.
Ndio hiyo.
True.
Hii life kama una do utapata respect.
Lazima tukuwe na do.
Angalia ukijana ukisema hivyo.
Unaona hadi mimi kama sina do.
Unaona venye analenga?
Si nilikuwa yeah.
Mimi kama sina do, pia wase watanidharau.
Money respect.
Money respect.
Yeah.
Money brings respect.
Money is power.
Sure.
Wow.
Okay.
Lazima ukuwe tu na, kwa relationship lazima ukuwe na pesa.
Is it
At the same time, love is not money. Love is feeling, affection, devotion.
attention?
Muna elewi. Haizi elewa hiyo.
Mweleze na Kiswahili, lugha ambayo anaelewa.
Elewi.
Acha tu nijifanye mjinga. Tuendelee furaha.
Yeah.
Okay, so money is not everything, but it's important to have it.
Yeah. I think money.
Continue.
Kuna kitu ingine?
Iko.
Affection, hujasikia affection?
Affection. Sasa affection ndio attention.
Attention. Unachukuanga notes ukipeleka wapi?
Wewe unajua nini? Ah, unajua nini?
Wamesema
Hauna ina haja ulize Muna, ajua
Nini?
affection, attention.
ashikanishangi hiyo.
Affection. Acha na attention.
By the affection ni nini?
Affection.
I told you. Yes.
Attention ni kunipea time yako.
Si attention, affection.
Attention ni kunipea like time yako. Then affection, hiyo inakujanga automatic. As long as unanipenda, kuna like, unajua kuna kitu huwezi nifanyia kama unanipenda.
Oh, okay.
Like e.g.
Kumpiga, si ndio?
By that
Ku abusive, kucheat.
So unaona unaweza pata msee ako na do at the end of the day.
kucheat ni cheater.
Sijasema ni nyinyi, but unaona tutumie
Lakini wanajijua, wanajijuanga. Haina haja
tu bro code.
Tuweke tu hapo kwa do. Kwa do.
wanajijua, unajua the good thing is they know themselves.
Acha nipeane example ndio muifeel.
Yes.
Tuseme sister yako ameolewa na msee ako na do.
Hey.
Then unapata huyo msee anampiga, anamuonesha madharau.
Mnaweza kulima.
Utaambia sister yako akae hapo juu huyo msee ako na do?
Tutafika huko mapema sana.
Unaonaje Saimo?
Ah, yes. Eri peace. Peace ni
So unaona?
Yeah.
very important.
Lazima kuwe na do ya, but bado hiyo do si kila kitu.
But sasa siku hizi wasichana wa siku hizi, man.
Ukiona mtu anatumiwa vibaya juu ati mtu
But wasichana wa siku hizi,
Wasichana
ako na do.
shida ni wasichana wa siku hizi.
wa siku hizi ni pesa tu kwa akili yao.
Azina, kuna mwingine ati anapigwa na ako pale ati ana provide.
Sasa jua na provide.
Anasema heri alilie kwa Range Rover.
Area lilie kwa Range Rover kuliko kulie kucheka kwa baiskeli.
Kwa baskeli.
Lakini si unajua si wote tumeumbwa na character different.
That's why unaona siku hizi mademu wanatafuta wababa, ni wanafanya vitu fani fani.
Si wao. Sana.
Kutafuta mbaba si kitu fani. Sasa ni kitu fani wapi?
Huyu kijana ako sawa, we.
Si kitu fani, cheki acha ujinga. Kitu fani wapi?
Kwa hivyo huyu kijana atatafuta mama. Oh, sitafuta mama basi.
Kama una support.
Si kitu funny. Walisema you do what makes you happy, okay?
No. Ati do what?
It's not funny.
Basi wewe unaweza support ile chama ya makala basi.
Unajua hiyo nayo hapana.
Si ni same?
Si same. It's not same.
Si una advice watu wafanye Kenya
Hapa kila mtu anakuanga na preference yake, okay? Unasikia? Labda mimi napenda wamama.
Director wangu kama unanisikia huyu jamaa siwezi rudi kwa hii podcast.
Mute your mic.
Wewe jaribu mute uone kunyonga.
Yaani huyu jamaa ako aje huyu?
Ama leo mama kufungua roho.
Hapana, si kila dem si ako na preference.
Lakini pia mnasemanga mapenzi si age.
Hey, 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 hey.
Yes.
Ati
But huyu ni baba ya mtu.
Ukweli. I think tunafaa tukuwe na tug of war 2 by 2.
mapenzi si age. Wacha nikwambie kitu moja, sawa? As long as hawezi unasikia aibu kutembea na mtu wako. Yo!
But hawaibiki, si unaona yeye haibiki
Mi siwezi sikia aibu.
Wachani ujinga.
hadi ako proud hadi anasema.
Wao waibika. Usho
Oh, mtu mwenye wezi, wewe unapeleka mtu mwenye mkubwa kuliko mamako kwa mamako ati huyu
Hakuna, si tunakuanga sawa.
mtu anatumia anako madam.
ati this is my wife.
Unapea inela. Mzee
Then huko mwezi ni confused. Focus, focus.
Lakini mzee Kenya na si mzuri.
Lakini ule boy
Hapana, it's right. Unajua the problem is you are not getting what I'm saying.
What? Wewe unaweza kubali mtoi wako afanye hizo vitu zenye unasema?
Vitu gani, like specify?
Akuwe tuseme nini baba.
akulete mtoi wako akulete mzee mwenye mnatoshana na yeye.
Mwenye tunatoshana naye hapana, lakini
Si ni same.
Si ni same Kenya unaongea hapa.
hapana, hafai kutoshana na mimi.
Na huyu jamaa anasema
Asitoshana na mimi, akuwe younger than me bana.
ai,
Sikia huyu jamaa.
Lakini chenye iko ni age doesn't matter.
sasa baba ni nani?
It doesn't matter much.
Sawa.
Watu wapendane.
Cheki mi first born wake.
Watu
But
First born wako kama ni dem.
wapendane.
acha tu tuseme ukweli, you quit different kama ni mtu wako close na wewe. Kama imehappenia like mtoto wako, family member wako, like mtu wako close na wewe ndio quit different.
Bas.
But hizi zingine, ni by the way, until it is personal.
Juu wacha nikwambie ile time yenye mtu wako atakuletea mtu mzee.
Ndio utajua.
Hata grandfather wako ni afadhali. Mzee wako ni afadhali. Amekuletea mtu mzee kuliko mzee wako. Tajua hapo hujui.
Hata kama uko na pesa ngapi, kuna vitu zingine.
Kuna vitu zingine wacha nikwambie, hata wale watu, hata wale wenye wanasema ati ma sugar daddy manini manini, wacha nikwambie wayuko happy.
I mean, I'm not buying. I'm not buying.
Sawa? Hadi wale ma sugar mami nini, hawayuko happy.
Unajiongelea?
Mimi kwani mimi niko na sugar mami?
Sijasema hivyo, but it looks like.
Wacha na nikasirisha tu.
Hapa naona unajiongelea tu.
Wacha nikwambie kitu moja ni mimi niko wapi?
Hauko happy muna? Si ndio?
Mko na
Kuwa happy na yeye.
Wacha nikwambie kitu moja unafaa ujue, sawa?
makasiriko we.
As in, kama ukijipata hawezi cheza na mtu wako, sawa?
Usiaibike.
As in mmeanza kupigana ile game ya pili unasema,
Wenye wangu walipe madawa. Oh.
Bro, auto iko wapi? Sawa?
By the way, huwezi kuwa happy.
Huwezi. Kwani relationship? Wait. Marriage. What is marriage?
Tuweke kwa relationship. Tuko leo ni girlfriend day.
Juu hapo ni kwa marriage. What is marriage first of all?
Marriage.
Si ni wase wawili wenyewe.
Waswahili wamepatana, wameagree.
Watu wenyewe unaweza fun na mwenzako. Uweze enda
Msee anatoshana na mama yako ati unasema utafan naye. Unajua hata kuna huyu, unajua hata huwezi girlfriend day.
Unajua, sikia, I want to nataka nikuambie kitu. Si kila kitu yenye ni fun kwako.
Unangojanga happy grandpa day.
Sio kila kitu yenye ni fun kwako ati itakuwa fun kwangu.
Women.
Hakuna, wewe wacha.
Ni ukweli. Okay, it's true.
Hiyo pia ni ukweli.
But sasa
Yes.
But kuna but.
but wewe hatutaona ukienda kwa shimo tukuangalie tu. Tutakuambia, my brother, that's wrong.
That's wrong.
Ah, hiyo ni wivu, hiyo itakuwa wivu.
You are very young.
Nitakusikiza lakini nitajua tu hiyo ni wivu inakusumbua.
You are very young. They are very young girls pale nje.
Sikia uboy ati hiyo ni wivu.
Wenye sahii ukienda sahii madem ni wengi, wanasemanga ratio ya 1:7. 1 man 7 ladies. Mbona uende watu wazee? Mtu mileage imeenda. Mileage inachezea.
Mtu mzee.
Come on.
Hawezi tembea sana. Akitembea sana unasikia mifupa mifupa.
Mbona si tunabuy gari? Tunabuy gari.
Pesa unaenda juu ya pesa, si ati juu ya. Wacha nikwambie.
Hebu muulize swali lingine.
Cheki mse.
At the end of the day, at the end of the day, at the end of the day, wacha nikwambie.
Si lazima tutembee, kwani lazima tuteseke kaa nyinyi?
I think tumalizie podcast hapa.
Wewe.
Hey, hey.
Si unaona tumeumbwa different.
Unaweza kubali kuona na mtu mwenye ni mkubwa kuliko hata mzee wako?
Hapana.
Mbona utumie mzae wake? Usitumie mzae wake. Like
Si ni age mates.
Management. Unaona, imagine unaletea mama yako mama yake.
Sister yake. Unarudia sister yake.
ti mama.
Eh? Mtu mkubwa hata kushinda mama yako.
We, uliona hii nini? By the way, over was it last weekend? There was this hype ya wedding fulani hapo, Patelo na D. Have you seen that?
Niliona.
Uh-huh. Uh-huh.
Eh?
Siko
Huyo boy yuko wapi?
Eh,
Huo boy ako
Tusidanganyane.
kwenda.
wapi?
Ate yuko wapi?
Hakuna.
Huo boy ako wapi?
Huyo boy ako wapi juu ya do?
Umse ako sawa, ako sawa.
Juu ya do.
Ako tuseme unajua pia ameprove
Kusema tu ukweli.
Si eti tuseme, useme na nani?
it's possible.
Jiongelee peke yako. Uh-huh.
Si huo madam alisema ako 20 29.
Sema niseme.
29.
Yes.
Boy akasema ako 26. Hiyo age difference si mbaya. But sasa
But this
Si mbaya. That's what I've been saying.
wewe unasema mtu mwenye anatoshana na mama yako.
Si mbaya. You see, it makes sense.
mimi sisemi mama ya mama yako.
It is making sense. Na sijasema ati ni mama mamangu.
Si wewe wenyewe unataka kuletea mama yako.
Hapana, that is your own psychopathic demonic.
By the umefanya nianze kufikiria ule demu ulipata na maandamano akawa old.
Sasa age yake imeingiliana aje?
Mali venye ameanza itabidi tu tujue tu.
But ni Gen Z.
Ama ndio maana atakangi tumuone.
Asi amepost. Simona amepost Moria.
Ah, naweza onyesha.
Umempost?
Kuna mtu amepost. Si umepost Oria? Ni Oria ama ni nani? Alima. Ama ni Fatuma.
Chomeni tu.
Abudala.
Hajapost.
Amepost.
Shit.
Usinitoe.
Maybe mnachoma mahali, msidescribe.
Hakuna.
Hey, mimi na screenshot kwanza.
Umeona?
Nilijua tu.
Ah, ndio hiyo.
Ah, ah.
Cameraman unaweza zoom hii.
Oya, oya, oya.
Unaweza zoom.
Mtachoma, mtachoma.
Cameraman unaweza zoom.
Ah, hii
Kwanza
Uko show ni wako.
kamera ina zoom.
na hapo akaandika hapa, ameandika sijui ni lugha gani, Jeffos, mama yangu.
Wa?
Mchana
Alafu demu yake hakuwa hajaona kenye mnasema.
Lakini hawa si ni watu watatu tofauti.
Ti watu watatu tu.
Huyu amevaa hijab, huyu sura, huyu ako kwa giza.
By the si uongo.
Sina kwamba unakuanga na shida. Oh, unaona watu different.
Lakini mzee umeamua tu kuwa kuslim.
But mapenzi ishaifanya mfanye kitu ya ujinga.
But mapenzi ni blind, si alisema hivyo?
Kama hii
Mapenzi ishaifanya ukafanya kitu ya ujinga. Kama
yenye tunafanya.
Kubuyia mtu mabati ya kujenga ushago.
hey!
Funge.
Endeni nyumbani. Ayo. This show is declared.
Hey.
Hapo pia wewe umeenda extreme.
What? Mabati. What? Hey, uko umeona future. Mabati.
Mabati. Ah, hapana. Ai.
Sio nyumba mtu mwingine anaishi.
Lakini ni life.
Hiyo ni character. It's character development.
Wa? Wa?
Yaani mabati. Alipita socks, boxer, nini, trouser hadi mabati. Yaani usijaisikia.
No, unajua ndio ubaye mtu mabati.
Hata sijui nitakutetea aje.
Hizo zote alikuwa ashapata before afike hapo.
Eh?
Hakupita, alikuwa ashapata before afike hapo.
Ulikuwa umebaia.
Sasa ikafika mahali pa mabati.
We.
Wewe hata usaidiki sasa.
Na akakuacha.
Si ni life.
Yeye ndo alikuacha ama ndo alimwacha?
Hadi ukajifunza hadi
Yeah.
Yani
hey.
guys,
Oi. Tunatakaga nini wanaume?
Hadi
Dem ni
thanks sana for watching.
nikajifunza.
mrembo anakubaia hadi mabati.
Mabati.
Unabaiwa mabati ya kujenga nyumba.
Si Nairobi ushago.
Ushago anafikiria future.
Hadi ukampelekea wewe ndo ulizipeleka ama?
Ni yeye, ni yeye.
Zilibaiwa huko.
Hadi ukajifunza Kimasai. Ndio ongee na buda yake. Lakini bado akakuacha.
Lakini wanaume tunatakaga nini?
Eh?
Si mwingine tu kama huyo.
Tunatakaga nini for sure? Dem ni mrembo. Dem anaona future, anakubaia hadi mabati mjenge nyumba, muishi pamoja.
Aha. Yes.
Sasa niko sure hiyo nyumba kuna mtu mwingine mwenye
Kuna mtu
hata ajali.
Lakini niko sure hapati Kenya alikuwa anapata kwangu.
Hapo naona ukweli.
Hiyo ni sure. Hiyo mabati hata uipata tena.
Ai, huyo dem hawezi buy mabati. Hawezi buy mabati.
Umesema nikaa unajua ni ukweli.
hadi
Wewe unajua mabati moja ni pesa ngapi? Sina kwa punch.
600.
600. In fact ni 800
600.
Hadi hiyo time ndio nilijua bei.
sahi. Hey!
Unapiga ndio roof.
Wait, tulia, tulia. Kwenye mbai mabati.
Eh?
Kwenye mbai mabati.
Ajabu.
Pia kwetu nimebaya.
Oh.
Batako sa
Lakini wapi ndo bei ya kwanza? Huko.
Zote zilikuwa the same time.
Ilikuwa mabati, ulimbaya mabati ngapi?
Oh God.
za roof.
Juu nyumba yezi bai mabati moja ama mbili.
Yes, ingia mbili. Hapo ka 20 kalizama.
Pana, acheni kutonesha kidonda.
Si ni ukweli?
Najua anajaribu kuheal. Nyinyi na nyinyi mnadunga.
Si unajua wanasemanga sema kutoke. Sasa amesema imemtoka.
Imenitoka.
Hey!
Ai,
I think
I hope my girlfriends zetu wana
lakini pia ulikuwa unaenda extreme.
wala take
take
Wana copy
note.
note.
notes.
Lakini pia hiyo pia nyinyi mnanisikia. Si unaona pia mimi niliacha. So hadi ukiwabaia bado watawaacha.
Imagine sisi wajatubaia mabati na tujawaacha.
I think ude wanafanya kuja tupigie story tu hapa.
Number 1, baini mabati. Tunafaa tumweke special episode yake.
Tena ingine tu.
Atuchapie hiyo story yake.
Tena next week utakam. Next week utakam. Hii story ya mabati na interesting.
Hii imeniguza.
Tukuweke na Sami.
Hii imeniguza.
Sami anafanya kae pale.
Bana.
Wacha ni wapange. Sami akae pale.
Hype man. Hype man. Msee wa hype.
Sami unajua yake pia ni kali. Anafanya kae pale.
Walai.
Juizi ni kali kali.
Director atafute prop ya mabati.
Ile Sami yake.
Prop ya mabati yake hapo.
Na school fees.
Ile manzi wa Kayole.
Ule Starboy wa Kayole.
Alimlipia fee. Bas. By the hey, Sami pia. Mlikuwa mna date, yani dem moja na mko mnajua. Yaani unagongewa na msee wa Kayole pia.
Wacha huyo boy wa Kayole naye alinyang'anywa mtu na msi wa ushago. Kuchukuliwa mtu na mtu wa ushago.
Kuna kitu mfanyi.
Mtu wa ushago unajua ukiwa hapa Nairobi unakuanga na future. Alafu ushago.
Unajua mtu ushago kuna kitu anafanya. Maybe kuna mahali anafika ufiki.
Sami alisema ati shida ni jembe.
Si inakuwaga hivyo. Kuna mahali anafika. Maybe wewe ufikishi, unafika mahali umechoka.
Lakini ndo nime notice kama wewe alipeleka mabati ushago.
Love is blind.
So guys, thanks sana for watching. Me I think na feel na deja part 2 ya hii kitu. Na ule boy atoke hapa, Sami akae hapo. Huyo boy tutamtagiwa. Maneno ya mama tu ndio imejaa kwa kichwa.
Hapana, mimi nawaambia ukweli. I'm only telling you the truth. By the way, mimi si force mubuy hiyo nini, hiyo concept. Najua hata hamna do ya kubuy so.
Hiyo tuwezi buy.
Ni shida yenu.
Concept ya mama.
Mimi siongeleshi, si nyi pekee naongelesha.
Concept ya mama. Like kwani mtu amechiza by concept ya mama?
Huwezi elewa.
Yaani nilidhani mtu akiwa na madimple anafikirianga.
You cannot understand.
Kumbe wapi?
Ama wamama unajua wamama wanapenda madimples.
Wa? We?
Bro, huwezi kosa mama.
Huyu atakosaje?
Uko na mama. Unaona ajabishana?
Cheki ana smile tu.
Ajabishana? Juu anajua ni ukweli.
Sasa mnataka niseme nini? Unajua it's not a yes or no question.
Ajabisha. Kwa hivyo ako.
Najua mtu amekutuma. Najua hii sauti ni ya nani bro.
So guys, thanks sana for watching. Imekuwa real. Ana sijui nimalize hii kitu aje.
Mabati.
Hebu kila mtu aseme mambo yake ya mwisho.
Ui.
Wachana mabati.
Ema, sikia hiyo. Ati dema amebaya na mabati.
Wala hadi mimi ndo
Na boy
Mabati.
nasikia leo.
akilipia na school fees.
Hata area school.
Ah, school fee naye nimesikia.
Unajua mabati ndio mtu akubaie
School fees naye ni kali.
Ya school fee yumi sana.
mabati.
School fees naye ni kali pia.
Unajuanga unakuanga kwa akili yako umejiambia like hii ni nyumba yangu.
Ke ako baby nyumba tunaishi mimi na wewe.
Hey.
Hiyo nyumba iliisha.
Na iko ushago kwao.
Ukatwa.
Hiyo ndio ilikuwa mentality yako.
Angalia, endea mabati zako. Endea. Ndio usingoe. Endea mabati zako.
Venye Sami anafanya, unaona venye Sami anafanya.
Kuna mtu wa mkono. Enda na Saimo.
Kidogo nimwambie usiende school fees hadi wewe.
School fees unajua hauwezi ona.
Wacha
Hatuwezi ona.
Lakini mabati
nikwambia anasema ngode alimlipia school fees. Alizaanga akaita mtoto wake mmoja Sami.
But at least Sami ako na legacy. Hiyo ya mabati bana.
Nikamwambia sasa huyu mwenye ameitwa Sami wewe ndio utalipia school fees sasa.
Hata huwezi kumbukwa. Hiyo school fee at least. Sami anakumbukwa.
Lakini unajua school fees hiyo huisha ni do uone, lakini mabati zilikuwa zile za dumu sasa.
By the mabati ndio iko mbaya.
Unajua za dumu sasa kwa haraka kama ni blue.
Ati
Ilikuwa mabati ya kala ama mabati tu?
Kwa hiyo boma tu atakuwa.
Mabati tu.
Oh, ni mabati tu. But ni so sita.
Inakuanga dhao. Hiyo time hadi nilijua bei ya mabati wasi.
Sasa kama ulibei mabati na simiti?
Si roofing ikiwekwa lazima ipandishwe kidogo. Inajengwa. Unaona hadi niko na basics.
So inamaanisha hadi fundi uliwalipa?
Inajengwa kidogo. Ndio sasa iongezewe hiyo roofing. Kuna hizo mbao za kuweka mabati.
Hisi mabati tu. Hii ni nyumba.
Hii mbona, but I am convinced unafaa uende mabati yako. Walai.
Ni wapi? Ni wapi? Naweza kupeleka mimi.
Ocha ni wapi?
Muna ako hapa. Muna hadi anaweza tembea.
Lakini wanaume tunatakaga nini surely?
Tunashinda. Acha. So guys, thanks sana for watching. Imekuwa true sana. Furaha tutaendea naye mabati. Yeah, so
Ile the mabati episode.
Yake ni kali. So guys, see you next time.
Tunafaa tuende
Same place, same time.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.